From our brothers here.
Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ametoa wito kwa marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways wanaogoma kurejea kazini. Shirika hilo la ndege limepata hasara kubwa kutokana na mgomo huo unaotekelezwa na chama cha marubani nchini Kalpa ambao umeingia siku ya tatu leo. Kwenye taarifa, Murkomen amesema mgomo huo uliingia siku ya pili Jumapili ni haramu. Waziri ametoa wito wa marubani hao kutahadhari dhidi ya kukaidi maagizo ya mahakama na kurejea kazini haraka. Mnamo leo Jumatatu, shirika hilo lilipata agizo la mahakama la kuzuia mgomo huo, lakini afisa mmoja wa chama cha marubani wa shirika la Kenya Airlines Akalpa alisema hawajakabidhiwa agizo hilo la mahakama. Marubani hao waliendelea na mgomo huo Jumapili na kutoa tahadhari ya kutatizika pakubwa kwa safari za ndege. Maelfu ya abiria walihangaika kutokana na mgomo huo. Kwingineko, chama cha walimu wa shule ya upili na vyuo kimetishia kuwaongoza wanachama wake kwa mgomo kufuatia kuondolewa kwa hospitali ya Mediheal kwenye orodha ya hospitali zinazotoa huduma kwa matibabu kwa walimu kupitia kampuni ya bima ya Minet. Viongozi hao sasa wanataka serikali kuwaorodhesha kwenye hazina ya bima ya hospitali ya kitaifa ya NHIF.
We are shocked that as we speak, that facility was stopped. And we are saying as a union, unless you return Mediheal, it will not be business as usual. Teachers of this country, they are demanding that they want comprehensive NHIF to treat teachers in this country. Tuseme power. Power. NHIF power. Power.
We have been agitating for comprehensive NHIF cover. We have not gotten it. But to our surprise, even the few good hospitals, the few fair, very good hospitals which were available or providing services with Minet are now being taken away.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humu nchini Jackson Ole Sapit amewahimiza Wakenya kuungana pamoja ili kuwasaidia wakazi wa kaunti zilizoathirika zaidi na ukame kupitia utoaji wa chakula cha msaada. Askofu Ole Sapit alisema kufikia sasa kanisa hilo limekusanya chakula na bidhaa nyingine za kujihami ya shilingi milioni 40 zinazosambazwa kwa wakazi wa kaunti za Turkana, Baringo, Samburu, Marsabit na Kajiado.
We continue to join the government and His Excellency the President in making an appeal for the people of Kenya to share our acts of mercy and love to counties that are affected by drought. We want to dam the country so that whenever there is rain, we protect that water that is running off, put it in dams so that in times of drought, we can be able to irrigate the land and produce sufficient food for ourselves.
Wakazi wa kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, wamehimizwa kuchukua fursa ya mvua ya vuli kutekeleza shughuli za kilimo huku serikali ikiendelea kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa wa baa la njaa. Eneo hilo ni miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na ukame ambao umewaacha wafugaji na wakulima wakikadiria hasara kubwa baada ya mimea kunyauka na mifugo kufa njaa.
Tumetembelea mto Tana, tunaona pia kiwango cha maji kimerudi chini. Sasa ni jukumu letu kama Humanity First kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata maji kwa wingi, wanapata chakula kwa wingi. Ndio maana tumekuja hapa. Kazi yetu ni kusaidia wale maskini wa chini katika jamii.
Saa hii vile mvua imepatikana, hatujui kama hii mvua ni mvua kubwa ama ni rasharasha tu, lakini nahimiza wakaji wa location yangu waende, yule ana shamba aende alime shamba ajisaidie.
Msako mkali wa magari yanayokiuka kanuni za kudhibiti mwendo utaanzishwa juma lijalo ili kupunguza ajali za barabarani wakati wa msimu wa sikukuu. Chama cha vidhibiti mwendo na usalama barabarani kinasema hatua hiyo inalenga kukomesha maafa yanayosababishwa na magari yanayokwenda kasi kupita kiasi.
Tunataka kuanza crackdown kutoka sasa mwezi wa Novemba. Ukiingia barabarani ufanye speed ile inafaa. Most of our roads is 110 for private vehicles na gari hizi zingine ni 80. Ukienda speed imepita hiyo, it is at your own peril.
Bodaboda zisipelekane na magari highway. Yake wale vijana tumepotezea kwa hizi highway ni wengi sana.
Gavana wa kaunti ya Kitui Daktari Julius Malombe hatimaye ameteua baraza la mawaziri wa kaunti hiyo.